Mtazamaji, tusalie na masuala ya siasa, na baada ya msajili wa vyama vya kisiasa kuweka makataa kuwa sajili mpya za wanasiasa waliogura kwenda katika vyama wanavyodhani vitawafikisha wanakotaka kwenda, vyo vimekamilika kufikia tarehe 26. Sasa wanasiasa wapo mbioni kwa ajili ya kujisajili katika vyama wanavyodhani ndivyo. Hivi majuzi John Waluke alihama chama cha UDA na kujiunga na Jubilee, na hii leo gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku amekihama chama cha Jubilee na kuingia ODM. Lenku ni baadhi tu ya viongozi wanaotarajiwa kuchukua mkondo huo kati ya leo hadi kesho, kama anavyoarifu sasa Sydney Chazima.
Wakiwa na ufahamu kuwa tarehe 26 ya mwezi Machi ndio mwisho wa wanasiasa kuvigura vyama nchini na sajili ya wawaniaji kuwasilishwa kwa afisi ya msajili mkuu wa vyama, wanasiasa kadhaa wamo mbioni kuhakikisha wanavihama vyama kabla ya dirisha la uhamisho kufungwa.
Asanteni sana.
Hii leo taswira ya ugavana wa kaunti ya Kajiado sasa umechukua mkondo mpya baada ya gavana Joseph Ole Lenku kukihama chama cha Jubilee na kuingia katika chama cha ODM.
I have heard the voice of my people, I have taken their instructions, and I have together with them moved to ODM.
Gavana Lenku alipokelewa na mgombea urais wa ODM Raila Odinga.
Tuna furaha sana leo kukaribisha viongozi kutoka katika kaunti ya Kajiado, kiongozwa na rafiki yangu Bwana Lenku.
Inatarajiwa kuwa kabla ya Jumamosi kutakuwa na msururu wa wanasiasa wengi kuhamia vyama tofauti. Hivi majuzi mbunge wa Sirisia John Waluke alihama kutoka chama cha UDA na kuingia Jubilee, huku aliyekuwa gavana wa zamani wa Tana River Hussein Dhado akihamia UDA kutoka Jubilee. Wawakilishi wadi katika eneo hilo pia wakiingia chama cha UDA. Tukisalia katika kaunti ya Kajiado, Gavana Lenku sasa atachuana na wawaniaji tajika ikiwemo David Nkedianye wa Jubilee, Katoo Ole Metito, Francis Meja na Peris Tobiko ambao watapitia kura za mchujo za UDA. Sheria ya vyama inatoa mwongozo. Ikiwa kunaye atakayechelewa kuhama chama atakosa nafasi ya kuwania cheo, lakini ataruhusiwa kuwa mwaniaji huru kabla ya tarehe 9 mwezi Mei. Wawaniaji watakaoanguka awamu za mchujo wanatakiwa kuamua ikiwa bado watawania vyeo kama wagombeaji huru ndani ya siku 14. Sydney Chazima, NTV.